Ak kiwong'u logoiwek chitab Kalenjin kokakobor kaimetabgei alak en kandoik en komosta noton nebo West Pokot akobo alak en ribikab kalyet cheboisien kimnotet en kasuldaetab boisiet en komosaton. Kamwa kandoik en komosaton kondochin membayatab kot neking'oten ng'atutik noton nebo Sigor Peter Lochakapong kole kochupto ine kimnotet noton neboisien ribikab kalyet en biikab emet ole kobar kiagik, ole kamwa ine kole mamakat kounoton. Kates ine kole kiptubatai noton en ribikab kalyet kong'eten anan kong'em tuga chekotingen ak biikab komosaton, ak kamwa ine kole kikibaorionchi yautietab kora en komosaton en Masol ole kikibar tuga ak kikicher icheket. En kasaraton komwa kandoindet noton nebo kamatik Rael Eutum kole makat keyai chikilisiet asikenai afisaek choton cheisuldoen ripsetab kalyet en komosaton.
Kuna ng'ombe ambaye ilipigwa risasi, kuna ngamia ambaye ilipigwa risasi, hata kuna umbwa na punda ambaye walipigwa risasi, na inasema upande ya Masol, na inasemekana ya kwamba wale maafisa ambaye wanafanya disarmament wako katika shughuli ya kutoa zile bunduki haramu kutoka kwa community, ndio wamehusika kuua ng'ombe ambao hawana hatia. Na vile vile tumepata ripoti ya kwamba wale ambao wanafanya disarmament, ile timu ambayo inafanya disarmament katika hii sehemu ambayo tunawakilisha, wameenda kinyume na yale mambo ambayo waziri Mheshimiwa Murkomen alisema. Mheshimiwa Murkomen alisema ya kwamba hii disarmament ni intelligence led, kumaanisha ya kwamba wanajua nani ako na bunduki na anaishi wapi, na huyo ndio anatakana afikiwe, aambiwe arudishe bunduki.
Hiyo mambo imefanyika na askari wetu, our own KDF officers. Mimi kitu najua ni kwamba askari hao ni watu ambao wanafaa kuchunga mali ya watu, kuchunga Wakenya, kuhakikisha kwamba watu wanakaa kwa amani, ili wazee, wamama na watoto wakae kwa maboma zao kwa amani. Lakini inakera kwamba the same same officers ambao wanafaa kulinda amani na kulinda watu wetu na mali yao wanageuka. Tunajua kwamba ile program wako nayo ni kuondoa silaha ambaye sio halali, illegal arms. Lakini hiyo sio njia ya kutoa illegal arms. Tunaelewa kwamba wale wako na hizo vitu wanajulikana, NIS wako around, na kwa hivyo sio vizuri kwenda tu kuchapa kila mtu. Hata mama mwenye ako sokoni anauza mboga yake, mwingine anauza matunda yake. Hiyo inakuwa ni kuumiza wakaaji wa sehemu hii.
Bring it to the attention of the government kwamba hili zoezi imekuwa abused, inatumika vibaya. Kwanza manyumba za watu zimechomwa, mifugo zimeuliwa, and that is abnormal and it's very stupid. A whole human being anashoot mnyama ng'ombe na mnasema ni askari trained. Hiyo ni training aina gani? Training ya kiunyama. Hata haturuhusiwi poaching, na kama mnaenda hata kuua sasa wanyama ambao wanafugwa, mnaua wanyama in hundreds, mnapiga wanyama marisasi. Si mungedeal tu na wale targets, wale mnawatafuta wenye wako na silaha, sababu kila mtu ana support program. Lakini sasa mki overstep your mandate, mkianza ku abuse, mnakasirisha watu.
Kuwa nina ombi moja kwamba ile nguvu serikali inatumia isiwe ya lazima zaidi, kiwango ya kwamba na hata ng'ombe wamepigwa risasi, kuna ng'ombe wameuawa. Ng'ombe hawezi akashika bunduki. Ng'ombe ni mnyama ambayo hana hatia.